Mungu amempa Wema Sepetu karibu kila kitu. Kampa urembo, kampa nyota ya kupendwa, mashabiki wengi nyuma yake, ni maarufu, pesa nayo, wanaume kibao wanampenda na mambo mengi sana. Lakini ni kitu kimoja tu Mungu bado hajampa Wema Sepetu, mtoto. Na hiki ni kitu ambacho kinamsumbua kwa muda mrefu sana. Amewahi kupata ujauzito mara kadhaa, na ambayo naikumbuka zaidi ni ile ambayo ni kipindi ambacho alipata ujauzito akiwa na Idris Sultan, akisema kwamba alikuwa amepata ujauzito wa mapacha, lakini bahati mbaya ujauzito ule ukawa umetoka. So ni kitu ambacho kinamtesa sana Wema Sepetu, na ametumia Instagram kuweka picha ya kuchora ambayo inamuonesha mwanamke akilia kwa uchungu, na katika sehemu ya mapaja kushuka chini kwenye miguu kuna damu inatoka, na hii inaonyesha kwamba ni mimba ama ujauzito umetoka, wenyewe wanaita miscarriage. Na katika hii picha huyu mwanamke anasema babe it happened again, kwamba babe imetokea tena, na mwanaume anaonekana kama kumliwaza hivi. Halafu Wema Sepetu akaweka caption akisema story of my life, yani ni mkasa katika maisha yake. Na moja kwa moja watu wameelewa kwamba ni kitu ambacho kimekuwa kikimtokea hapa na pale. Sasa sijui kama kimemtokea tena ama anakumbushia zile ambazo zimewahi kutokea hapo nyuma. Lakini katika hii post pia kuna mastaa wengine ambao wamempa pole, ambao wao tayari wana watoto, akiwemo rafiki yake Aunty Ezekiel ambaye amemwambia hawahi wala hachelewi, hutoa kwa wakati baby, naamini wakati wako upo, usisononeke, tuendelee kumwomba. Alafu Faiza Ali amemwambia inshallah Mungu atakupa. Lakini ni kitu ambacho kikweli Wema Sepetu kimemtesa kwa kiasi kikubwa, na amewahi kusema mara nyingi sana kuhusiana na kuwa na hamu ya kupata mtoto. Bila shaka ipo siku naye atapewa hii furaha na ataenjoy kuwa mama. Miongoni mwa watu ambao wamelilia sana mtoto na wamepata hivi karibuni ni Miss Tanzania mwingine Happiness Millen Magese ambaye anaishi Marekani kwa sasa. Yeye pia amehangaika kweli kupata mtoto, lakini mwaka jana alipata mtoto wa kiume mwenye afya njema kabisa, anaitwa Cairo, na sasa hivi Happiness yupo na furaha kama jina lake lilivyo, Happiness. Pole sana Wema Sepetu, Mungu akubariki na siku moja na wewe uweze kuipata furaha ya kuwa mama. Una lipi la kumwambia Wema Sepetu? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.